السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. Leo ni tarehe 24, kesho ni 25, sio? Kesho hakuna kazi, watu kesho wako mapumziko, wako nyumbani, hamna kazi. Na saa hii ni baada ya salatu al-isha, hamna kazi ambayo kwamba mtu anaenda kuifanya nyumbani saa hii zaidi ya kwenda kupumzika baada ya kupata asha. Lidhalika nikaonelea kwamba kwa kuwa msikitini kwetu huwa pana darsa baada ya salatu dhuhur, lakini salatu dhuhur sikukuwa na siku sina, nasema nisiondoke kabla sijapata faida na kuweza kujilisi na ndugu zangu wa Masjid Umma Mazeras na kupatiana mbili tatu ambazo biidhnillahi tabaraka wa taala zitakuwa ni sababu ya sisi kupata mwongozo katika dini yetu. Na hivi ndivyo Waislamu tulivyo. Muislamu daiman katika maisha yake anakuwa ni mtu ambaye kwamba anaishi kwa kutafuta fawaid. Angalia ni faida gani ambayo kwamba leo ataipata. Usikubali Muislamu ukalala siku yako nzima ukiwa hujapata faida, ima katika dini yako ama katika dunia yako. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika darsa hii fupi ya saa hii nitazungumza kama dakika 5 tu biidhnillahi taala, kisha watu tukapumzike, ambapo kalima yangu itakuwa biunwan adraru musharakati al-kuffari fi a'yadihim au fi sha'airihim. Adraru musharakati al-kuffari fi a'yadihim, madhara ya watu kushirikiana na wasokuwa Waislamu, madhara ya watu kushirikiana na wasokuwa Waislamu katika baadhi ya mambo yao ya shaairi zao za kidini, kama vile katika idi zao na sikukuu zao. Tuelewa ya kwamba zinakuja hapa mbeleni sikukuu ambazo sisi Waislamu hazituhusu, ni sikukuu za jamaa zetu na marafiki zetu. Lakini ikhwani, tunapofika katika kadhia kama vile hii, kama ulama wanavyosema, yu'tabaru qadhiya hassasa, huzingatiwa kuwa ni kadhia ambayo kwamba ya kihisia sana, kwa sababu unapozungumza kitu kinachoitwa Idi, maana yake ni siku ya kidini ambayo wasokuwa wewe ama watu fulani hudhihirisha shiari zao za kidini yao ndani ya siku hiyo. Huwezi kuwazuia wao useme wasifanye, la, wao watafanya sababu ya kwao. Lakini sisi tumwambia Muislamu mwenzetu, tunamtahadharisha Muislamu mwenzetu na kusimama na hiyo sababu hiyo siku haimhusu. Siku ya Christmas ni siku ambayo kwamba anzaliwa nani? Ha? Ha? Wasemaje? Siku ya nini? Siku ya kuzaliwa ama siku ya kufa? Siku ya kuzaliwa Yesu. Sasa na hapa pia kuna tambii. Jamaa, Yesu ni Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam kwetu sisi Waislamu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumpinga Isa ibn Maryam Yesu katika dini yetu ya Kiislamu ni ukafiri. Haruhusiwi Muislamu kumpinga Nabiyullah Isa alayhi salam. Dini yetu sisi tunawaamini mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote mitume wa Allah Subhanahu. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tunawaamini, bali ni mitume wetu, lakini wao walitumanizwa katika nyumati nyingine, ila risala yao, risala ambayo kwamba alikuja kuilingania Isa alayhi salam na risala ambayo kwamba alikuja kuilingania Muhammad alayhi salam ni the same, ni ile ile, hakuna difference yoyote. Lidhalik isije Muislamu akasikia sasa Christmas yetu sasa yatakisikia Yesu, la, Yesu ni Isa ibn Maryam. Sasa Isa ibn Maryam Ndio huyu ambaye imamu leo anatusomea aya hapa katika rakaa ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza yawm al-qiyama Isa ibn Maryam, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, kumbukeni enyi wanadamu pale Allah subhanahu wa ta'ala atapomuuliza Isa ibn Maryam yawm al-qiyama, a anta qulta linnas, je, wewe Isa ibn Maryam uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mamangu kuwa ni miungu wawili tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Isa atakanusha haya madai. Isa hakumwambia mtu amwabudu. Isa si mtoto wa Mungu, Isa si Mungu. Yeye atakanusha, atasema la, mimi sikuwaambia watu waniabudu. Qala subhanak, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, utakasifu ni wako ewe Mola wangu, umetakasika ewe Mola wangu. Ma yakunu li, haikuwa kwangu mimi, an aqula ma laysa li bihaq, kusema mambo ambayo kwamba mimi sina haki ya kuyasema. Mimi sina uwezo wa kujinadi ya kwamba mimi ni Mungu, uwezo huo sina. Isa anakanusha hayo. Lidhalika atawaruka watu ambao kwamba watasema kwa wajui. Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allah rabbi. Isa ujumbe wake atasemaje? Ma qultu lahum, mimi sikuwaambia watu wangu hawa wanasara wa Kristo, illa ma amartani bih, ila yale ambayo kwamba uliniamrisha. Gani? Ani'budu Allah rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah mola wangu na mola wenu. Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa ni shahidi juu ya haya niliowalingania nilivyokuwa na wao. Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Lakini baada ya Mola wangu kunifisha, wewe ndio ulikuwa ukiwasimamia, mimi sijui. Lidhalika Isa hajui kama kuna watu wanaitakidi kwamba yeye ni Mungu, hajui kama kuna watu wanaitakidi kuwa yeye ni mwana wa Mungu, hajui. Lidhalika Muislamu unapoenda kushiriki nayo ukasema Merry Christmas, kumtakia tu mtu Merry Christmas, maana yake ni kwamba umeitakidi katika moyo wako ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu, kwa sababu lengo lako la kumwambia ile Merry Christmas ni ili afurahi kwa ile Christmas yake. Itikadi yake katika Christmas ni nini? Kwamba Christmas ni kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, na hawa watu wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mtoto. Kina nani? Mayahudi. Mayahudi walisema nini? Qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi walisema Uzair ni mwana wa Allah. Wa qalat an-nasara, na wanasara wakasema Wakristo kwamba al-Masih ibn Allah, Isa mwana wa Maryam ni mtoto wa Mungu. Sasa Allah anakanusha haya maneno, anasema hawa bwana wanadai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajifanyia kwa ako na mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, mumeleta jambo ovu sana la kudai ya kwamba ati Allah ako na mtoto. Takadu samawat, kwa madai haya mbingu yakaribia na samawat na ardhi na majabali vakaribia kupasuka pasuka kwa haya madai ya watu kudai ya kwamba ati Allah kuna Mungu. Vipi? Anna yakunu lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba, mke hana, mtoto mtoa wapi? Wewe unaposikia kuna mtu fulani ana mtoto na unajua kuwa hana mke, huyo mtoto amemtoa wapi? Ha? Akili ya kawaida, mtoto amemtoa wapi? Mtu hana mume ama hana mtu hana mke lakini ana mtoto, mtoa wapi? La, qal an da'u lirrahmani walada, mbingu za karibia kupasuka kwa haya madai ya batil. Sasa wewe Muislamu leo utapokuja kushiriki na wewe Utapokuja kuenda na wewe sasa kujipendekeza, wewe utakuwa una madhambi na utakuwa bado hujaelewa dini yako bado. Ndio maana tukasema ni katika madhara ya kushiriki hivi vitu. Madhara ya kwanza, moja katika madhara ambayo kwamba mtu anayapata akishiriki ayati zao, al-ikhlalu bil aqida al-islamia, mtu kuchangua changua ile akida yake ya Kiislamu, akida yake inaharibika. Kwa sababu utaposhiriki katika idi zao, manake utakuwa umekubali shiari zao, kwa utakuwa umeharibu msingi katika misingi ya kiakida. Kadhalika jambo la pili ambapo kwamba mtu analipata anaposhiriki katika idi zao, tamyi'u alhawiya alislamia, mtu kuwa na tamyi'. Atamayu ni nini? Ni kujipendekeza, ama mtu kupenda kitu, kuonyesha kitu fulani ama kwenda na kitu fulani. Uislamu wako wewe unakuwa si kitu ambacho unajifahari nacho, bali yakija maslahi yoyote madogo, wewe uko tayari kuacha Uislamu wako kwa ajili ya jambo fulani. Ndo hapo sasa mtu atasema bana, hawa watu jirani zetu tuketi na wao leo, najua hii maiki yasikika mbali na kila mmoja anasikia. Sisi dini yetu haijatukataza kuishi vizuri na watu, dini yetu haijatukataza kuishi vizuri na ndugu zetu, bali hawa majirani zetu, hawa ni watu ambao tunaketi nao. Allah anasema la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah hakukatazini kuishi vizuri na watu ambao kwamba hawajakupigeni nyinyi vita. Hawa ndugu zetu tunaoketi nao hawajatupiga sisi vita vawazi. Kwa hivyo ni haki yetu sisi Waislamu kuishi na wao vizuri. Saidianeni na wao, sababu ndo majirani zetu, tuko na wao. Lazima sisi tuishi. Bali katika Uislamu ukimuudhi huyo unapata madhambi. Ukimuudhi jirani yako ambaye si Muislamu unapata dhambi. Si imani mtu kumuudhi jirani yake hata kama atakuwa si Muislamu. Lidhalika ishini na wao vizuri. Lakini litapokuja jambo la dini, mwambie kwa lugha nyepesi, ndugu yangu ni jirani yangu, lakini Christmas si yangu, ni ya kwako mwenyewe na Christmas yako. Kwa lugha nyepesi, hana watu, hakuna haja ya magomvi, si utukane ala, mwambie kwa hii bana yako, mimi dini yangu nikataza. Kwani mbona sisi tunaishi na wao? Pengine wewe kuna mtu wajua kwa maisha ya kawaida, una rafiki yako wewe ajua kwa wewe ni Muislamu na mmeingia pahali hoteli akaagiza nyama ya nguruwe, atakwambia huyu usisogeze hapa. Mbona yeye mwenyewe atakwambia hawezi kumpatia nguruwe. Yeye ambaye si Muislamu hawezi kumpatia Muislamu nguruwe, sababu unajua kwa Muislamu hali nguruwe. Sasa mbona yeye anakuheshimu wewe katika dini yako, hawezi kukuletea pombe, ajua kuwa ni haramu. Siku moja ninapata lift, bwana mmoja ampatia gari, ni rafiki yangu lakini hakuwa Muislamu. Alikuwa katika kiti yake mbele kuna pombe, asema basi segeza ile pombe nyuma, pengine shekhe asije kamgusa. Ajua kwamba shekhe bana hatumii tembo. Yeye anakuheshimu wewe. Hawa watu wanatuheshimu sisi, mbona si hatujiheshimu? Wewe ukaenda kujipenda, yeye anajua kuwa hii haikuhusu, anakuheshimu wala hawezi. Lakini sisi Waislamu tukawa hatujiheshimu, tukaenda kufanya mambo kama vile haya na kuenda kushiriki. Falidhalika jambo kama vile hili la yajuz, hanifai. Falidhalika madhara ya pili katika madhara ambayo kwamba mtu anayapata ni hili ambayo kwamba tumelisema, adhafun fil hawiya alislamia, mtu kudhoofisha ule utambulisho wake wa Kiislamu. Tunakuwa tukujua wewe ni Muislamu, Muislamu gani wewe? Leo kwenye Eid al-Fitr uko, kwenye Christmas upo, kwenye Merry Christmas, kwenye Pasa uko, wewe Muislamu gani? Katika mambo ya kidini kila mmoja baki na dini yake, mambo mengine tutashirikiana, lakini mambo ya kidini la. Jambo la tatu katika mambo ambayo kwamba mtu anayapata madhara ya kushiriki Eid kama vile hizi, idha'atul waqti wal mal, mtu anapoteza mali na wakati. Wewe utatafuta nguo zako mpya, nguo za watoto wako mpya, utajikalifu kununua mbuzi, pengine huna uwezo. Ya akhi, hadha kullu min idha'ati mal, hii kwako ni siku ya kawaida na ipite kama vile siku za kawaida. Katika madhara kadhalika ambayo mtu anayapata anapo shiriki katika Eid kama vile hizi, ta'thiratun au ta'thiratun ijtimaiya wa thaqafia, mtu Kuathirika katika jamii ambayo kwamba tuko nayo na katika kancha ambazo kwamba tuko nazo sisi Waislamu. Mtu anapokuwa anashiriki Idi kama vile hizi, Uislamu wake na jamii yake inaathirika. Ndo pale tutapata vizazi na vijana wakawa wao hawaoni thamani ya mafundisho ya dini yao, bali jambo lolote likija wachukuliwa na upepo tu, hawana thamani ya dini yao, wako wako tu. Hakadha katika madhara mtu haoni tatizo, pengine mtoto ndo akalilia umnunulie nguo kwa ajili ya siku. Kwa sababu gani? Malezi ambayo kwamba yamepotea katika jamii, malezi ya Kiislamu na malezi ya kidini dhaat. Kadhalik sasa mawqifu alislam, kama tulivyotangulia kusema, msimamo wa Kiislamu katika mambo kama vile haya. Alislamu la yamna'u at-ta'amul bilhusna ma ghairi almuslimin, Uislamu haukatazi watu kuamiliana kwa wema na wasokuwa Waislamu, bali yushajji'u ala at-ta'ayush as-silmi wal-ihsan, bali Uislamu unawashajiisha Waislamu kuishi na wasokuwa Waislamu kwa amani na kuishi nao kwa wema, walakin duna almasasi fi alaqida, bila ya kugusana katika masala ya kiitikadi. Jambo la kiitikadi hatugusi watu katika itikadi zao, wala wao wasituguse katika itikadi yetu. Lidha la ba'sa bitaniati almushrikin au ghairi almushrikina fi almunasabat al'amma, hakuna tatizo ya kuwapongeza wasokuwa Waislamu katika mambo yao ya kiujumla. Ndugu yako, rafiki yako ambaye kwamba si Muislamu, John anaoa, ukampatia congratulation, hakuna tatizo. Amegraduate masomo ukampatia, hakuna tatizo. Ampata mtoto ukampatia hongera, hakuna tatizo. Lakini ikija Merry Christmas na Pasaka usimpatie la, katika yeye mwambie ni jambo la kiitikadi, sishiriki na wewe. Katika mambo ya kawaida ya kiama na kijamii tushirikiana na wao. فلذلك tunasema la ba'sa bitahni'atihim bilmunasabat al'amma allati la tata'aradu ma'a al-islam, minasaba ya kiujumla ambayo kwamba haikinzani na Uislamu, hakuna tatizo ya kushirikiana nayo, walakin duna almusharaka alfi'liyya fi at-tuqus au al-ihtifalat ad-diniyya allati tukhalifu al-aqida, ila bila kushiriki vile vitendo vao na itikadi zao na mambo yao ya kidini ambayo kwamba wao wanayapata. Falidhalika al-afdal kwa muslim an yuhafidhu ala hawiyati al-islam, ahifadhi ule utambulisho wake wa Kiislamu, wa an yuwazina baina at-ta'ayush as-silmi, vile kadhalika apime baina ya kuamiliana na watu kwa wema ma ghairi almuslimin, watamassuku bil aqida, na kadhalika kushikamana na aqida wal qiyam alislamia, na mafundisho ya Kiislamu, wa ma'tinabi ma qad yuaddi ila al-ikhlal biha, na Muislamu ajiepushe na yale mambo ambayo kwamba yanaweza kupelekea kuharibu dini yake na itikadi yake. Biidhnillahi taala, ilikuwa nimekusudia dakika chache, lakini nyinyi Waislamu wangu, rafiki zangu, watu wa umma, watu wa Masjid Umma, baba zangu, kaka zangu, nikija hapa mtanilaumu, siwezi, mtanisamehe, siwezi kuongea dakika 5 sababu naongea na baba zangu, naongea na kaka zangu, lazima niongeze ongeze, sababu hii ni tukitoka tunaruka ndefu tena, miezi miwili mitatu hatuonani. Kwa hivyo mtaniwia udhuru inshallah kwa kurefusha katika maneno yenu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kuna swali? Ha? Na swali Sheikh? Sha ruhusa kutoka. Haya.